SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Dhumuni la kuwaita waandishi wa habari hapa ni kuzungumzia ujio wa Watori, albamu mpya kabisa ambayo inaletwa na mtoto wa Mzee Makassy, na Mzee Makassy ndio tuko naye hapa sasa. Atajitambulisha yeye na tutamfahamu vizuri zaidi. Karibu sana mzee.
Asante, asante ndugu watazamaji. Mimi naitwa Kitinzogu Makassy. Kwa jina la muziki usanii naitwa Mzee Makassy. Mtu wa siku nyingi, mtu wa long. Nianza muziki miaka sio chini ya miaka 40 iliyopita. Na ingawa kwenye media watu wanione sana, lakini bado niko hai. Niko hai na niko hapa leo hii kwa furaha kubwa na shauku kubwa sana kwa kuweza kumleta binti yangu Susan Makassy mpenzi katika ulimwengu wa muziki huu, kuweza kuona kama vipi ataweza kubeba ile dhana baba yake imechukua siku nyingi. Ndio maana niko hapa kumintroduce kwenu watu wa mtamu kama ni binti wangu anataka kuingia katika industry ya music. Nashukuru sana. Tutakuwa naye pamoja. Shoka mambo mengi yatakuja baadaye huko. Kama uwezekano utawezekana, hata mimi mtakuja kuniona baadaye, mtajiuliza alikuwa wapi huyu, lakini bado niko hai. Maana niko hai kwenye muziki mzuri. I keep the music alive. Asanteni sana.
Makassy na mimi ni msanii, lakini katika sanaa yangu sana sana nimeanzia na sanaa ya wanamitindo, nimeshafanya wanamitindo, lakini nilikuwa sijajiingiza kimziki. Na kuingia kwangu kwenye mziki nimepata confidence kubwa sana kutoka kwa baba yangu ambaye ameniona kwamba kuna kitu, na hiki kitu anaona kwamba at least mtoto wake mmoja awe amekuwa nacho. Nashukuru sana kwa hii siku kwamba niko hapa na baba yangu kunisupport katika hii safari. Ni safari ambayo kwangu ni ngeni lakini nashukuru, najua kwamba nitafanikiwa. Na nilikuwa nimeandaa kufanya remix ya baba yangu ambayo ni nyimbo ambayo imeenda internationally, yani kwa watu ambao wenzetu bara za nje wanaijua hii nyimbo sana kuliko yeye mwenyewe. Na hata ukienda kwenye YouTube watu wanatengeneza hela kupitia hii nyimbo yake. Lakini sasa hii ni legacy ambayo nilikuwa nasema naomba nipate nafasi ili nionyeshe kwamba babangu yupo. Kwanza watu wanafikiri babangu hayupo, babangu yupo, na nyimbo yake Mambo Bado ambayo ni nyimbo ambayo ni kubwa sana, na ndio hiyo tunaifanyia remix hii Mambo Bado ya sasa. Na sasa sio Mambo Bado tena, hii itakuwa ni mambo poa, mambo freshi, mambo ye. Sasa katika albamu hii ambayo naitarajia kufanyia launching Disemba, albamu itakuwa na nyimbo 6. Na katika hizo nyimbo 6, moja wapo ndio hiyo Mambo Bado ambayo nitafanya featuring na babangu ambaye atakuwa ananipatia nguvu kwenye ulimwengu wa muziki. Na sisi sio mziki tu ambao tuna foundation yetu ambayo tutakuwa tunaangalia vipaji, kwa sababu babangu tayari yeye ni legendary. Kwa hiyo tunaangalia vipaji wale ambao watoto wanataka kuingia katika ulimwengu wa muziki wapate mfano wa kwangu mimi, kwa sababu muziki ni maisha. Muziki hauna retirement. Muziki kama babangu ndio hivyo, yeye toka amezaliwa mpaka sasa hivi inamfanya anaishi duniani ni muziki. Kwa hiyo tukiuchukulia muziki kwa malengo mazuri, basi tutafanikiwa. Mimi naomba ushirikiano wenu na ushirikiano wa meneja yangu Richard ili tufike katika malengo salama. Vizuri sana.
Kwanza baba yangu anaweka elimu mbele, kwa sababu yeye alikuwa katika ulimwengu wa muziki na alikuwa anaona kwangu mimi kwamba anataka nipate elimu kwanza, alafu mziki, kwa sababu mziki kama nilivyokuwa nimesema, mziki ni maisha. Mziki hauna age limit. Mziki unaweza kuanza hata ukiwa na miaka 60, kama wewe kipaji kipo na unaweza, unafanikiwa. Kwa hiyo nilichukua muda huo kwanza elimu na pia kujitambua kwamba kweli huu mziki nauingia ni kitu ambacho ninacho ama ninaweza kukifanya. Kwa hiyo kwa muda huo wote ningeanza hata nikiwa na miaka 5, lakini kwa ule msingi wa baba yangu alikuwa anasema kwamba watoto wangu mimi nawapatia elimu, alafu kitachofuata ni mziki, maana elimu hairudi, lakini mziki unaendelea.
Kwenye kidole chako kuna pete, inamaanisha umeolewa. Ndoa haiwezi kusumbua kuchelewesha muziki wenu.
Uzuri mtu ambaye nilikuwa naye kwanza, na yeye pia ndo amenipatia motivation ya kuwa hapa leo, kwa sababu ameona pia kile kitu ambacho niko nacho na yuko full support niingie katika ulimwengu wa muziki.
So management inayokusimamia
Kivipi?
muziki wako, na management gani inasimamia, watu gani, una timu ya watu wangapi?
Yeah. Okay. Sasa hivi nina timu ya watu kama 10, hatujafika wote hapa, lakini meneja wangu ni Richard na yeye ndo anasimamia mambo yote, kwa sababu we keep music alive na slogan yetu tunafanya mziki mzuri. Hiyo ndo slogan ya katika albamu yetu sisi, kwamba tunafanya mziki mzuri. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na management imekaa vizuri, kwa sababu kwa sisi hatufanyii kwa mziki, napenda mziki, kwamba anafanya mziki kwa sababu ni hobby. Sawa, unaweza kufanya ni hobby, lakini pia nikawa biashara yako pia katika maisha.
Na watu watajiuliza, wasanii wanaweza kukaa miaka mitatu minne wanaachia singles, lakini wewe umeingia kwenye muziki na album, kwa nini?
Kwa sababu na foundation yangu, kwa nashukuru kwamba ile foundation ambayo nimeanzia nayo kwamba nimepata kutoka kwa babangu, kwamba ananiambia mziki sawa, utaanza na single, lakini vizuri ukisema unaingia katika ulimwengu wa mziki, basi huo umekamilika, utengeneze album nzima, kwamba hata iko siku kwamba ukisimama mtu akisema naomba albamu yako, unakuwa uko tayari kwamba kweli umejikiki kwenye ulimwengu wa mziki.
Ina ngoma ngapi hapo?
Ina ngoma 6.
Okay.
Yeah.
Na kuna collab ngapi hizi ngoma ambazo umefanya mwenyewe?
Kolabo hii kwa sasa, kolabo nilikuwa nao ni tu mimi na baba yangu, na hizo zingine zote ni mimi peke yangu.
Nani anaandika nyimbo zako?
Nyingi naandika mwenyewe, zote nimeandika mwenyewe, 4 nimeandika mwenyewe, ambayo moja nimeandikiwa na baba, na kuna anaitwa nani?
Kuna kijana anaandika. Jina lake limetoka kidogo, lakini ni mwandishi mzuri pia, anatuandikia muziki mzuri.
Jina? Yeah, anatuandikia mziki mzuri.
Okay. So far msanii yoyote unatamani kufanya naye kazi Bongo?
Okay, kwa mimi nimeona katika ulimwengu wa mziki kwangu mimi wasanii wote wako vizuri. Siwezi kusema nimchague fulani ama fulani, lakini nikibahatika na yoyote yule ambaye nitapata nafasi kufanya naye mziki, maana wanafanya mziki mzuri, nitashukuru. Maana sisi slogan yetu bado iko pale pale, mziki mzuri.
Okay, katika nyimbo zako ambazo zimesikika kwenye album unasema inaitwa nini?
Tori.
Sorry.
Tori. Ni nyimbo ngapi mpaka sasa umefanya video zake?
Tuna video tatu mpaka sasa, na video tatu zingine zinamaliziwa kufanyiwa editing pia. Kwa kila kitu kiko sawa.
Video hizo ni nyimbo gani?
Hiyo Tori, kuna Mambo Bado, na kuna ile inaitwa nini? Nyakuzi.
Nyakuzi, tuna Nyakuzi, tuna Tori, tuna Mambo Bado.
Na Mambo Bado.
Hiyo Mambo Bado ni remix.
Okay, ndio hii inamzungumzia.
Ndio.
Tori maana yake nini?
Okay, Tori ni kama ni slogan tunasema baby. I mean, nimetumia tu slogan yangu kama baby, honey, mpenzi, nini.
Tushazoea mara nyingi kusema mpenzi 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 mpenzi, lakini nazungumzia mahusiano humo ndani.
Kwa hiyo inahusiana na mahusiano. Kwa hiyo Tori ni kama
Kwa hiyo neno tunaweza tukamia kwa muaddress mtoto wa kike
Yeah.
Yes.
Changamoto ambazo kutana nazo mtoto wa kike.
Mtoto wa kike, like your, my Tori.
Okay, sawa. Tumekuja na nyimbo na tayari tushajitambulisha kwa jamii, kwa Watanzania waweze kukupokea kwenye muziki. Sasa hivi Mtanzania anaenda kukutazama kama Susan Makasi, anakupataje?
Okay, nina Instagram, nina YouTube na Facebook. Na uzuri mimi situmii AKA, jina langu linabaki pale pale tu, Susan Mpenzi Makasi, Susan Mpenzi Makasi,
Suzan Makasi.
Okay, namaanisha kwenye muziki, yani anataka kufuatilia nyimbo zako na nini.
kote Susan Mpenzi Makasi. Susan Makasi.
Ndio tayari ziko YouTube.
Bado hatujaanza kuzi-upload YouTube mpaka tukisha launch ndo tuna release kila kitu.
Kuwa pamoja na binti yangu huyu, na kitu unaweza kusema tu kwamba music ni kitu kigumu sana, kuna ups and down nyingi sana, lakini don't lose hope. Simama tu, watu watakusifu, watakuchekelea, watakukandia, lakini uwe na vision yako kama mimi nitakwenda mbele na ulimwengu wa music. Maisha yangu yote kama mimi baba yako, sijawahi kufanya kazi yoyote na miaka 77 sijawahi kufanya kazi yoyote. Nasomesha watoto wangu wote katika maisha ya music. Kwa hivyo hakuna kurudi nyuma. Usiwe na mawazo kwamba utapiga album moja ya pili unakuwa successful. Hapana. Ikiwezekana, ukiwa na bahati, ukipendwa na wimbo mmoja tu, namshukuru Mungu. Lakini lazima expect kwamba ni struggle, ni vita, battle kali sana katika music. Na hiyo ndio kitu nakwambia tu.
Yeah.
Okay, sawa, tunashukuru sana.
Tutatoa kionjo kidogo tu ya remix ya Mambo Bado ambayo nimeifanya mimi na baba yangu. Mambo vipi, mambo vipi?
Mambo safi,
Mambo vipi, mambo vipi?
mambo poa,
Mambo vipi, mambo vipi?
mambo freshi,
Magoma moto moto ya Tanzania.
mambo bado,
Magoma moto moto ya Tanzania.
mambo freshi, ya bisu se malembe, ya bisu se malembe. Mambo freshi, mambo freshi, mambo freshi. Magoma moto moto yanatoka Mahonda ye. Magoma moto moto na Dar es Salaam ye. Magoma moto moto ya Disco Agwaya ye. Magoma moto moto na Tanzania ye. Magoma moto moto na Afrika ye. Magoma moto moto na Kenya ye. Magoma moto moto na Uganda ye. Ya bisu se malembe mambo freshi. Ya bisu se malembe mambo poa. Ya bisu se malembe mambo freshi.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.